Kwa nini tunamshauri mtu wa crypto awe na lipa namba? Lipa namba iko facilitated na mifumo yote globally, mifumo yote ya ulimwengu ya ulipaji wa fedha, kama ambavyo naona tisi kwamba tisi tulikuwa tunatuma na mlipa mtu kokote aliko, yaani akishanipatia bank code, akanipatia city code, akanipatia nini swift code na mlipa, hata kama yuko Nigeria natuma fedha inamfikia, lakini haimfikii kwa muda huo huo. Ehe, inachukua mchakato, ilikuwa inachukua mchakato wa siku 2 siku 3 hivyo. Ehe, sasa huko tumetoka, tunahama kwenye mambo ya Swift, na msisahau, msijisahaulishe kwamba Swift tumefika mwisho. Kwa hiyo Tan QR ndio mfumo wa ulimwengu sasa wa ulipaji ambao mtu yeyote anaweza kukulipa wewe kokote, yani awe India, awe Dubai, awe China, awe Amerika, awe Europe, kokote aliko anaweza kukulipa. Mfano kama mtu anataka kukulipa, labda amekuja dukani kwako, amekuja kwenye biashara yako, au yeye unamdai fedha yako. Mimi namdai labda 1,000,000 au 500,000, anataka kunilipa, anawezaje kunilipa mimi? Anaweza kunilipa mfano akienda kwenye HaloPesa, akibofya tu ile nyota 150 nyota 88 leli, anachagua namba 5, ambao namba 5 inasema pay merchant, malipo, mlipe mtu wa biashara merchant. Lakini akishachagua hiyo namba 5 anachagua tena namba 2. Hiyo namba 2 inasema Tan QR. Akishaweka Tan QR wanamwambia aweke namba, reference number ile ambayo ndo bill number. Akishaiweka namba yako wewe ya lipa hiyo, inasoma majina yako hayo yaliyoko kwenye lipa namba. Akishaweka hiyo lipa namba akajihakikishia kwamba ndo mfano anamlipa Betheli au mfano anamlipa Life Expansion, ukamwambia ndo mimi Life Expansion, maana yake akishajaza kiasi akatuma fedha inaingia moja kwa moja, unapata kwanza meseji hapo kwamba umelipwa fedha. Ehe, lakini kama anatumia Tigo na yeye anachagua namba 2. Ukishaweka nyota 150 nyota 01 anachagua namba 5 na yeye, ambao namba 5 kwake nafikiri imeandika lipa namba. Watu wa Tigo, watu wa Voda, watu wa Airtel, pale pameandikwa lipa namba. Kwa ukishachagua eneo ambalo limeandikwa lipa namba, pale kwenye lipa namba kuna ile lipa namba ya simu ya kawaida ile, lakini kuna namba 2 ambayo inazungumzia Tan QR. Sisi tunatumia Tan QR, sio lipa namba. Ehe, kwa hiyo kisha weka Tan QR ambayo ni namba 2 na huko nafikiri kwenye eneo la Tigo, mitandao mingine sijajua. Akishaweka hiyo namba 2 ambayo ni Tan QR, na yeye ataambiwa kuweka lipa namba, reference number. Akishaweka lipa namba yako atasomewa majina kwamba unataka kumlipa fulani, atajaza kiasi, ataconfirm, ataweka password kama kawaida, then atakuwa amekulipa kama ambavyo mmekuwa mkilipa mabili mengine haya malipo ya serikali na nini hivyo. Lakini huku tunatumia QR, Tan QR. Mtu akiwa Marekani na yeye anaingia kwenye menu yake ya simu hivyo hivyo, anachagua eneo ambalo limeandikwa Tan QR. Akiwa Uturuki anachagua hivyo hivyo kwenye simu yake Tan QR. Akienda kama mfano anatumia mfumo wa kibenki, akiingia kwenye mtandao wake menu, either ile menu ya kawaida kwenye simu au akaenda kwenye sim banking ya kwake labda kule NMB, kwingine kokote, benki yote ile. Akifika eneo la malipo kuna sehemu pameandikwa Tan QR. Akishaichagua Tan QR, akiweka tu hii namba yako wewe, lipa namba yako hii ya CRDB, anakuzoom pale pale kwamba unamlipa Betheli, unamlipa Life, unamlipa Abu, unamlipa JR, unamlipa fulani shilingi hizi. Akisha kuwekea hela hapo hapo mzigo umeingia kwako. Ehe, hizo ndo facilitation za masuala ya lipa namba, kwamba lipa namba inakusaidia wewe kukusanya fedha kwa haraka. Ni tofauti na vile mtu mfano angekuwa yuko Uingereza anatumia labda yuko Royal Bank of Scotland akataka kukutumia wewe fedha kwenye CRDB, utateseka, haiwezekani, ni lazima aende kufanya bank transfer.
kwenye benki, na akifanya ile bank transfer inachukua mchakato vile vile kama TC ya kawaida ambayo tulikuwa tunamlipa mtu ambaye awe na akaunti asiwe na akaunti, tulikuwa tunamlipa. Inachukua mchakato vile vile, sio kwamba inakuja hapo hapo na ataanza kuhojiwa maswali vikaenda vikarudi, unamtumiaje shilingi milioni 40, unafanya nini, mambo mengi yanakuwa mengi. Lakini akiingia tu yeye mwenyewe akagusa hiyo sehemu ambayo imeandikwa Turn QR, anakulipa hapo hapo na hela inaingia hapo hapo. Yaani ni chap chap, dakika 0 wewe umeshapata fedha. Nafikiri kwa wale ambao walikuwa